Ningehitaji nizungumzie tu kidogo katika ufalme wa mbinguni, maana hakika tuko katika mahali hapa. Kitu cha kwanza, maandiko yamepita mengi nikiwa mahali pale, tukiambiwa tuache njia zetu tufanye mambo mengi, lakini hiyo yote ilikuwa ni safari ya ufalme wa mbinguni. Amina. Na mimi nataka nizungumzie kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, maana hakika tumehubiriwa na bado tumekaa katika hii safari tukienenda kila step na maandiko, kila wakati na maandiko, ni kwa sababu ya safari ya mbinguni. Na tukaambiwa tuwe na ujasiri na msimamo wetu uko katika hali gani, lakini hiyo yote tunapigania ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo lazima tuone katika ufalme wa mbinguni tunakaanaje, ama ufalme wa mbinguni unafananishwa na nini, ndiposa tukaingie katika mbingu. Amina. Mathayo 22 mstari wake wa kwanza.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tasoma pia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyomfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja.
Amina. Acha tunatukia. Amina. Muuliza ufalme wa mbinguni, wanamuuliza Yesu, je, unafanana aje? Yesu akamwambia ufalme wa mbinguni unafananishwa kama vile mtu aliyekuwa na wasichana wake wawili, akawa anafurahikia harusi ya wanawe. Na alipokuwa na harusi ya wanawe akaalika watu kukalikwa, sababu hata nguo zilishoneshwa mahali pale za kufanana na wao, kila kitu wakapanga mahali pale. Lakini sasa siku wakati ile wa harusi inapofika, akawaalika wakakosa kukuja. Amina. Pale ni kama sisi tumehubiriwa kabisa, hakika Yesu anakuja. Kuna mbingu imewekwa mahali pale, kuna mahali pazuri kumeandaliwa ni kwa ajili ya wateule, kuna nafasi nzuri ni kwa ajili ya roho ya mwanadamu. Lakini angalia jinsi tulivyo, bado tunagairi, maana tumebeba. Hatuenendi katika njia za Kristo, hatuenendi kama vile Zaburi ilivyosema, hatuenendi kama vile Yohana alivyosema katika kitabu cha 15, Yohana kifungu chake cha 15, mzabibu hatufananishwi na mzabibu wa kweli. Maana Yesu anasema ule mzabibu usiozaa matunda mema unaachwa ukae vizuri, na ule usiozaa matunda mema unakatwa. Ule unapozaa matunda mema unakaa ili uzidi kunawiri. Ndiposa pale tunafananishwa na ufalme wa mbinguni mahali pale. Kwa hivyo ukitaka kufananishwa na ufalme wa mbinguni na kukaa katika kiti cha Kristo, lazima ukavae vazi la Yesu, lazima ukasimame ndani ya Kristo, ukaache shughuli zako zote, ukaache binadamu wako wote, upishe roho yako ikavute pumzi ya Yesu.
Amina.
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 Na ukifananishwa hali ile, ufalme wa mbinguni utaingia. Lakini ukifananishwa kama wale walioalikwa harusi, na wakati wa harusi ulipofika wakagairi kutokwenda, ni kwamba walifuatana na Yesu, wakatembea pamoja na Kristo, lakini wakati Yesu alipokuwa anaumia mapigo, wakajificha ndani yake.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Wakakwepa njiani. Walipokwepa wakapata wenzake wamenyakuliwa, yeye akiwa amebaki mahali pale. Kwa hivyo mpendwa, lazima uwe serious kwa jambo hili la kwenda katika ufalme wa mbinguni.
Ndiyo.
Amina.
Amina.
Usipokuwa makini na kuchukua muda wako na kubeba upanga kama vile mtumishi alivyosema, tukaweze kubeba upanga. Sisi silaha ile tuko nayo. Silaha ni neno la Kristo, likae ndani yako. Unapokuwa na neno ndani yako, hakika mwanadamu hawezi kukengeuka. Maana tumekuwa wanadamu tunakengeukana wenyewe kwa wenyewe. Hata wale walioalikwa harusi wakakosa kufika. Sasa jabu mwenzake alimwambia sitafika, naye akaona ni kweli sitawe, grupu lote likakosa kwenda, na pale wakakosa kuingia katika uzimani, ambapo Yesu anataka msimamo wa mtu binafsi. Tunaweza tukawa wengi jinsi tulivyo mahali hapa, lakini parapanda kilia mmoja akanyakuluka na watu wakabaki. Kwa hivyo usikae katika kongamano hali kama hii ukasikiza, je, kanisa limeongea nini? Si nafasi yako. Ukauliza mtumishi amekanyaga wapi? Si nafasi yako. Ukauliza wamama wamepanga nini? Hiyo si kazi yako. Uliza roho yako, je, nifuate yapi? Hapo tu utabaki kuwa salama ndani ya Yesu.
Amina. Amina.
Utabaki kuwa salama ndani ya Kristo. Na ubavu wako utegemee ndani ya Kristo.
Amina.
Sijui mnanipata wapendwa.
Amina.
Yaani unapokaa Tegemeza Yesu, usitegemeze mwanadamu. Unapojitegemeza na mwanadamu, connection yako ikiwa ndani ya Yesu, tunapoingia katika majaribu, unajua harusi ni kama majaribu tu. Hapa alisema harusi, lakini labda ni majaribu. Wale watu walioalikwa, waliokuwa katika kusanyiko la Yesu, wakawa na harusi, wakawa na majaribu, kimeumana, hali ya kwamba hakuna anayekutetea. Unajua sisi wengine tumejua kwamba ninapoingia katika majaribu kanisa litaniombea. Itafikia wakati kanisa litakuwa kuja kwako hatuwezi, serikali imekataa, watu wawili watatu wakasindikani kwa nyumba fulani. Je, pale utasimama na nani? Familia wakitaka kuja hawakuji. Sasa ni wewe mwenyewe binafsi. Lakini kama utakuwa umetayarishwa wewe na connection yako na Yesu, pale hata mnaja mtu watatu asonge, utapiga magoti na uamue mwenyewe, hii acha liwe liwalo, na mimi nimesimama kwa Kristo. Hapo tu ndipo Yesu anapotaka.
Amina.
Hapo ndipo Kristo anapostahili awekwe ndani ya moyo wako. Na ukisimama kiwango hicho, my friend, hakika utaiona mbingu.
Amina.
Tuendelee na maandiko ndugu.
Amina. Kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao.
Amina.
Mmoja
Amina, tubakishe hapo. Akasema kwamba alikuwa ameandaa, yani vitu vimetayarishwa mahali pale, kila kitu kimeandaliwa vinono. Alipoambiwa ripoti, anauliza vipi? Anasema bado amegairi. Kwa mara ya pili, Kristo anakufuata wewe, anakubembeleza. Imagine Yesu yuko katika kiti cha enzi anakuangalia wewe. Tutafanyaje kwa hawa wapendwa? Jaribu hili moja tu limemwangusha, acha nimpelekee lingine la pili, anakutandika tena. Akishakutandika tena, ukiangalia hapa hali hii, na tuliambiwa tu hospitali yenyewe tusiende, hao watanikuta huko hao. Maana umevumilia, umefanya nini? Umechoka. Na Yesu anasema pale mwanadamu anapofika mwisho kwake ndio mwanzo.
Ndio.
Amina. Amina.
Ndio.
Pale ukiwa umechoka, pale ukisema haiwezekani, mahali hapa heri nirudi nyuma, mahali hapa heri nifanye hili na lile, Yesu anasema hapo niko pamoja na wewe. Maana anasema gongo lake na fimbo yake vinatufariji. Lazima tufarijiwe na Yesu mwenyewe, wapendwa. Tuache faraja za wanadamu, tuache maneno ya wanadamu, tuache njia za wanadamu. Lazima tumwangalie Kristo ndani yetu. Je, anatufanyia nini? Amina.
Amina.
Maana lazima wengine tunavunjwa moyo ikiwa tumesimama kabisa. Umemjua Yesu toka kitambo, leo hii jambo dogo linakuvunja moyo kwa sababu umejiangalia wewe mwenyewe, unajifananisha na nani sijui, mpaka unavunjika moyo the last moment. Uko karibu mambo yako yafanyike. Unajua Yesu huacha mpaka mambo yakawa magumu kabisa. Sasa unaona haiendi, imefika mahali umegonga mwamba, umejaribu, haiwezekani. Pale Yesu hakika anafungua njia.
Amina.
Lazima uwe na roho ya kuvumilia ndani ya Yesu Kristo.
Amina.
Ukiwa na hiyo roho tu ya kuvumilia, hakika ufalme wa mbinguni umeupata. Maana ufalme wa mbinguni hautakuja venye uko, hautakuja venye tunauona. Ati unakula machips na mayogurt, Yesu yuaje, anajua atakuja. So unaona waliokimbilia jangwani, sijui ni wapi, huko Chaka, sijui Chakama, walienda kimwili, si wanarudi tena?
Changama. Chakama.
Wanarudi tena, watarishwa upya ndo eh? Jangwa lililoko si la kimwili hili unaloliona, jangwa tulilonalo ni la rohoni.
Amina.
Ukitambua hilo tu, hata binadamu akwambia, njoo basi huku jangwani, utamwambia baki kwanza, mimi ninaangalia Yesu wangu, mahali ataniweka ni wapi?
Ndio.
Maana Yesu anakuweka katikati ya mahadui. Maana unapokaa katikati na mahadui, pale ndo Mkristo amepata usalama. Amini usiamini, mimi ninakwambia hivyo. Wakati utakaa na mahadui chini yake, pale ndo utapata usalama.
Ndio.
Maana atakujiulizwa chanjo zimepita hapa za COVID-19. Wenyewe watajibuiana. Tulikuwa huu mtaa juzi. Si umesave wewe?
Kabisa.
Maana kama mtaa alikuwa huku juzi, watakuja tena wafanye nini?
Hakuna.
Lakini wakiangalia Chakama hawajaenda, so watasema bado wapi?
Lakini walioko rohoni wanajua jambo liko rohoni, na kama niko rohoni, si wakati wangu wa kujificha.
Ndio.
Si wakati wangu wa kujificha, bali ni wakati wa kusimama na Yesu pale katikati pa mahadui.
Ndio.
Amina.
Amina.
Watakuja pata fahamu baadaye wakiwa ni too late.
Ndio.
Yesu ameshukishwa na paradiso na okoto hapo katikati yao. Watasema, ah, na huyu mama naye hakudumu. Wanabaki wakishangaa. Amina. Kumbe mimi nilikuwa pale lakini sikuvaa hizo hali, lakini wao ndio waliniziba, wakanitengenezea sengenge ya shaba hapo nikiwa katikati yao wananilinda. Kwa hivyo lazima ujue security ya Yesu haihitaji mageti, ama security ya Yesu haihitaji mkae pamoja.
Amina.
Ndiposa anasema ufalme wa mbinguni ni wa mtu binafsi.
Amina.
Ujue ni wewe peke yako ndio utakayelindwa, halindi grupu la watu.
Kabisa.
Amina. Ni kweli, hiyo ni ukweli kabisa. Lazima ujue wewe mwenyewe uko na tension gani, vision yako iko wapi, ama msimamo wako uko vipi, imani yako imesimama wapi. Ikiwa imani yako iko sawa na kila mwenendo wako uko sawa, hukukaa katika baraza la wasengenyaji wala hukukaa katika kusanyiko la wenye mizaha, hakika umesimama mahali pa sawa. Kitu tu ni kuongeza mafuta na kuchonoa upanga ung'are. Wakati utaongeza mafuta na upanga wako ung'are, hakika my friend, hakuna mtu atakayekuzuia katika ufalme wa mbingu.
Amina.
Utaingia 100 kwa 100. Si wanakimbia mbio wakifuata chanjo, wote enda tu polepole hivi, unanyakuliwa na unaenda.
Amina.
Basi hiyo ndio Yesu anatufananisha navyo. Twende mama.
Mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wale, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi itayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili.
Aliko.
Basi enendeni hata njia panda za barabara, na wote waonao waiteni harusini.
Amina. Hapo wanasema wale kusemezana wenyewe kwa wenyewe mahali pale, wakatafunana mahali pale, mpaka yule bwana mwenye harusi akasema, ai, mahali imefika ni basi, kama hawaachi acha wengine, iteni watu tu walioko njiani from anywhere waje tukuleni hii sherehe. Kwa hivyo nakwambia my friend, kuja kanisani sio tikiti ya kuona ufalme wa mbinguni. Upende usipende, yale madhehebu mnayaona yale, mnasema ni ya dini, mnasema ni ya nini, lazima kutokotwa watu pale wataingia ufalme wa mbinguni. Hilo lazima ulijue.
Amina, amina.
Kwa hivyo msio mko hapa una ignore mwenzako, unamwambia ah, huyu anasonga, achana naye. Yale ni mavazi ya nje, lakini mtu wake wa ndani yaweza kuwa yuko sawa.
Amina.
Hilo lazima ulifahamu. Lazima uangalie mtu wa ndani. Utaona mtu yuko kwa nini mavazi yake yako tofauti, amevaa kama sisi kabisa, ni mzuri, lakini makosa ni amesonga, na kwa sababu amesonga hajapata ufahamu.
Ni kweli.
Siku akifunuliwa ataacha, lakini kwa sababu Yesu atamkuta ufahamu hajaupata, anaibeba ile nafsi.
Amina. Yes.
Ndiposa nawaambia usiwanenee vibaya wale, usiwe na wokovu wa kwamba mimi ni bora zaidi kuliko mwingine, mimi ninahubiri basi niko sawa kuliko yule.
Ndio. Mwingine ndio.
Hakuna. Naweza shindwa na mtu ambaye hajasimama katika ya madhabahu. Acheni niwaambie, naweza shindwa na mtu ambaye anakuja hapa kazi yake ni ya kufagia na akaingia mbingu, na mimi nikiwa mhubiri wenu mkiniona nikimwambia Yesu nilisimama pale siku moja, ananiambia Mungu nilisimama sana tena kwa wingi, nikiangalia sidia zako zaonyesha vizuri, lakini sikujui.
Kweli. Lakini hapo sawa.
Nitasemaje?
Hakuna.
Ndio maana nawaambia kwamba pendaneni. Hiyo inaleta kitu upendo.
Ndio.
Usiwe na ubinafsi wa mimi niko chakama basi niko safe.
Ndio.
Hakuna. Sisi tulio hapa bado tunamtukuza nani?
Yes.
Kristo. Na wale waliokule Catholics bado wanamtukuza nani? Yesu. Na Yesu hapa kaamrisha hawa watu nilikuwa na wao, na ishara hii wanaijua, na niliwaambia mapema nitarudi katika dunia. Lakini angalia, angalia sasa, wote hawafai. Iteni wale kule waliokuwa Wamejiziba na wenzi wao kule, na wahitaji wafike hapa katika karamu nile na wao. Wamepata kibali hawakupata?
Hawajapata.
Lazima ujue Yesu haendi na wingi wa watu, anaenda na uchache.
Ndio. Ndio.
Maana hakusema kaiteni ile grupu liko pale mahali lije. Nendeni mkachague pale njiani, wale waliokuwa njiani waje tukae na wao
Ndio.
Ndiyo.
tukule.
Tukule karamu.
Yes.
Kumaanisha ufalme wa mbinguni ni wa mtu binafsi.
Ndio.
Yes.
Tena uwe umesimama katika imani ya Yesu, wewe utapenya.
Ndio.
Lakini uko hapa my friend, una mtu wa kudhulumu wenzako, hata ukiomba chumvi na mwenzako huyu hata si mteule, atanizoea, shindwa. Yaani umpata kitu tu mwambia mwenzako ashinde, ni pepo. Huyo si pepo. Patiana roho safi, huwezi sema huwezi. Hiyo inaeleweka. Lakini si tu unakemea mwenzako ila hali nyote mnatafuta ufalme wa mbinguni. Unajua hata mchawi akiroga naomba, lakini unafahamu huo? Wale wachawi wana imani tena, wao wameshikana mikono na wanaomba vizuri sana.
Wanaomba lakini wasishikwe.
Hili jambo huyu mama akikanyaga hii njia limpate. Watu wanasema iwe hivyo.
Amen.
So now sasa wao kama wana mikutano yao na ndiposa jambo likupate, kwa nini wewe usiwe na ushirika wa Roho Mtakatifu ukawa na kibali ndani mwa Yesu?
Wanakubaliana. Ndio.
Lazima upenye Bwana.
Amen.
Wewe kitambo mtu atoke from anywhere akamwambia wewe umchawi na unajua target yako imekaa ndani ya Yesu. Unajua hapa amezunguka sana. Amezunguka sana kukutafuta, hakukupata. Kwa hivyo kama amekwambia kuwa mchawi, jua mahali nilipo ninalindwa, ninafuatiliwa na lazima nikae ndani ya Yesu, nikadumisha wokovu wangu ili wasininase. Amina. Ukikaa namna hiyo my friend, hutanaswa.
Amen.
Ndiposa hawa waliokuwa wamesimama kwa njia wakachukuliwa wote, wakaja wakala karamu na Yesu kirahisi. Hata wale waliofunga miaka 10, walioenda katika safari miaka 10 ikawa ni bure. Kwa hivyo my friend, lazima uwe ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu kuna ulinzi. Itategemea wewe mwenyewe utambeba vipi huyu Yesu. Yesu wako ndani ya roho utambeba vipi? Usiangalie makuu ulionayo. Ndio maana wanawaambia hakuna mwanadamu hajaribiwi, na kwenye majaribu kuna wokovu wa kweli.
Amina.
Amina.
Wakati utakaa kwenye majaribu wewe, yaani kila jambo ukifanya waona majaribu mengi, yaani una majaribu mpaka mwenyewe ukikaa hivi unasema hapa nitafaulu hapa. Lakini Yesu anafanya njia mahali hapana njia. Hilo tu unazidi kupenya. Na wokovu usiojaribiwa haujaiva.
Ndiyo.
Amina. Eti wewe ni mwokovu toka Januari mpaka mwezi wa sijui tuko wa 9 ama 10. Uko mahali hapa. Wewe jaribu lako ni kulala na njaa tu peke yake. Yaani wewe ni kulala na njaa, na sio kwamba umekosa, a. Umefunga kwa raha zako.
Barua zako.
Yaani umefunga tu mwenyewe. Hiyo ndio jaribu lako. Huo si wokovu. Huo si wokovu. Lazima upigane vita. Mawimbi lazima yainuke. Mawimbi yakiinuka, vita vikichacha mahali pale, pale ndio wokovu wako unawekwa katika kiwango. Pale ndio Yesu anapimia wokovu wako. Kwa hivyo majaribu yakija, we pambana nayo. Isijalishi atakuja upande gani, isijalishi itasimama vipi, lakini ndani ya roho wako acha Roho Mtakatifu akakutawale na Yesu amani akutie nguvu mahali pale, na ukishinda mbingu utaiona.
Amina.
Maana lazima upate roho ya ujasiri. Ndio maana mtumishi ameanza kutangulia, lazima uwe na ujasiri. Wakati utavaa roho ya ujasiri, hata kabla mtu hajaongea wewe tayari ushamjua. Tayari hajasema, wewe tayari utakuwa ushamjua tayari. Utajua hili ni lile jaribu niliambiwa. Sasa nishafika. Nitamtoa vipi hapa mahali? Utamtoa vipi katika jaribu alilo nalo? Na ukipata njia ya kumtoa, basi pale utapata wepesi wa maneno. Unajua kumbe unapobeba maneno mengi ya hii dunia ndani yako, utajiona tu ukitembea mzito. Yaani wajaribu kutembea lakini una wepesi. Kumbe umebeba watu wasiokuwa na mwelekeo. Lakini wakati utambeba Yesu mwenyewe, hata kuongeleshwe vipi, wewe utakuwa tu unatembea tu.
Utakuwa mwepesi.
Yaani una ujasiri. Ushaona mtu ana shida lakini ukimwona hana matatizo. Inatakikana tuwe namna hiyo. Ndipo sasa Yesu akasema, mnaposali ama mnapofunga, funga mwenzako asijue next uko katika kitengo gani. Yaani ufunge kibinafsi wewe mwenyewe na shida zako na mtu yote asijue. Pale ndio utakuwa salama ndani ya Yesu. Lakini ukijifanyia jambo ili watu wakutambue wewe ni nani, Hapo my friend, au utaenenda sawa na Yesu. Si mbarikiwe tu kwa hayo.
Nataka ushirika nawe, nawe, nawe. Nataka ushirika nawe, na wewe Bwana. Nataka ushirika nawe, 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 nawe Bwana. Nataka ushirika nawe, nawe, nawe. Nataka nawe, na wewe Bwana. Nataka ushirika nawe, nataka Bwana. Mimi nataka leo, nataka nawe, nataka, nataka, nataka Bwana. Oh, nataka ushirika nawe, nawe, nawe. Nimechoka kutangatanga na wewe Bwana. Nataka ushirika nawe. Nataka Baba, nataka,